Waswahili wanasema kama hujafa hujaumbika. Kauli hii inajidhihirisha kwa mtoto Brighton Sylvester mwenye umri wa miaka 9, mkazi wa mtaa wa Nyantotoro B, maduka matatu, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, ambaye mpaka sasa haongei wala hatembei kutokana na kukumbwa na ugonjwa ambao haujulikani. Hali hiyo imemfanya mama mzazi wa mtoto huyo Agnes Samson, mkazi wa mtaa wa Nyatotoro B, maduka matatu, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, kuiomba serikali na Watanzania kwa ujumla kumsaidia kupata pesa ya vipimo na matibabu ya mwanaye huyo Brighton ambaye hatembei wala kuongea, huku akiwa hajui mtoto wake anasumbuliwa na nini kutokana na kutelekezewa mtoto huyo na mume wake baada ya mtoto kuanza kuugua. Jambo FM yamtembelea nyumbani kwake ambapo amesema mtoto wake alimzaa akiwa mzima, lakini alipofikisha miaka 4 alianza kuugua, kisha akampeleka zahanati ya Nyankumbu na baadaye akamrejesha nyumbani, lakini baada ya siku chache hali ya awali ilirejea na ndipo wakachukua maamuzi ya kumpeleka kwa mganga wa kienyeji wakiamini kuwa mtoto huyo atapona, lakini hakupona, wakamrudisha nyumbani bila matibabu yoyote hadi sasa.
Brighton Sylvester nimemzaa 2015 mwezi wa 10. Baada ya kumzaa Brighton alikuwa vizuri tu. Alipofikisha miaka 4 2020, Bright tatizo likamkuta, alikuwa anaanguka. Baada ya hapo ndo ukapata ushauri umpeleke hospitalini, naweza ikawa ni malaria. Ndo nikampeleka zahanati Nyankumbu. Alifanyiwa huduma, nikawa nimelazwa hospitalini. Walisema ni malaria iliyopanda kichwani naunda degedege. Ikasemekana kwamba achomwe sindano za masasi, sindano 6, na wakampatia na dawa na kuna vidonge. Wakasema hili zoezi ni endelevu, ukimuona hali yake imeendelea vibaya umrudishe. Bulai ikawa hali yake kama imeridhia tena, wakaniaga. Baada ya kuniaga nikafika nyumbani, nimekaa kama siku 2, hali ya Bulai ikabadilika tena, yaani ilikuja tofauti na kipindi kile nampeleka hospitalini. Ndio tukachukua jukumu la kumpeleka kwa mganga Msasa. Shauri sasa kwa watu, labda uenda umpeleka hata kwa mganga, maana umempeleka hospitalini ndio kama yani ndio imeanza kuharibu, kama zile sindano zimeenda kuamsha dudu lake, labda umpeleke kwa mganga. Ushauri sasa tukashauriana na balozi, akatushauri labda nendeni mkajaribu na wapi kwa mganga. Kwa hiyo tukawa tumempeleka kule Blai, tumekaa naye, tumekaa akawa kama Blai ameendelea vizuri. Baada ya hapo tena Blai tatizo tena likarudi likaanza moja kwa mganga. Lilipoanza moja tena Blai ikabidi tu mimi nifanyeje, nimtoe, maana nilikuwa na ujauzito tena wa kujifungua. Ndio tukatoka kule kwa mganga kaja ndo katika haya mazingira mpaka sasa hivi.
Agnes anasema baada ya mtoto wake kuanza kuugua ugonjwa ambao haujulikani hadi sasa, baba mzazi wa mtoto huyo alimtelekezea mtoto huyo na kubakia akiteseka peke yake bila msaada wowote, ambapo mpaka sasa baba huyo hajulikani alipo, hali ambayo imemfanya kukosa msaada wowote wa matibabu ya mtoto huyo na kuiomba serikali na Watanzania kwa ujumla kumsaidia apate pesa za vipimo na matibabu ili kumwezesha mtoto huyo kuweza hata kuanza shule kama watoto wengine.
Bulai ni mtoto wa kuzaa mimi, sio wa kuzaa mwanaume ambaye niliye naye. Mwanaume aliyemzalisha Bulai baada ya kupata changamoto baba yake akakimbia. Kwa hiyo nikashindwa kukaa peke yangu kulingana na Bulai nilivyomuona akiwa anateseka. Nikapata mwanaume mwingine anayenisaidia mpaka sasa hivi kumlea Bulai na wao wengine. Babake na mtoto alishakimbia, huyu naye niliye naye anakidhi tu mahitaji ya kunihudumia kula hawa na watoto wengine labda homa, lakini muda wa kusema kwamba nipate hela nimpeleke hospitalini mwanangu, kwa kweli ni changamoto nilionao ya uchumi. Kutokana na hili tatizo la mtoto wangu, naiomba Tanzania inisaidie, madiwani, mabunge pamoja na mama yangu Samia, nisaidieni jamani, nijue tatizo langu ni nini mwanangu kinachomsumbua. Kwa mtu atakayeguswa kunisaidia, namba yangu ya simu ni 0653656283. Kwa mtu atakayeguswa kunisaidia, namba yangu ya simu 0653656283. Jina litakuja Agnes Samsoni Rutonja. Inaniuma sana nikiwa namuona mwanangu akiwa kwenye hali kama hii, lakini mama yake sina uwezo, ndio maana nimeiomba nini serikali inisaidie, iniunge mkono jamani, nijue tatizo ni nini mwanangu kinachomsumbua. Natamani na mimi mwanangu aende shule, natamani mimi na mwanangu na mimi acheze na wenzie.
Moyo wangu unaniuma nikiwa namuona mwanangu akiwa kwenye hali kama hii.
Baada ya mwanamke huyo kutelekezwa na mume wake aliyemzalisha mtoto huyo, Omela SM ndio mwanaume pekee aliyekubali kumchukua na kuishi naye kama mke ili kumsaidia juu ya matibabu ya mtoto huyo, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha walionayo, amekuwa akipata pesa ya kumudu chakula na mahitaji ya nyumbani na si pesa ya matibabu ya mtoto huyo.
Mimi kama baba mlezi nilijaribu kuuliza kuhusu haya magonjwa, si duniani hapo tu, lakini sasa jaribu kuuliza, kapewa ushauri kwamba labda huu ugonjwa unaweza kuwa unatibiwa kienyeji. Hebu jaribuni kwenda kwanza na kwenye tiba asili, inaweza kuwa labda ni kichaa ambacho wanakisemaga sijui rusalo. Shaona wajaribu kwenda kwa mganga, niko na huyu mama shaona, kulingana sasa na uchumi wetu tulionao, hela ukiipata matumizi ya kwenye tiba ya mtoto inakuwa inashindikana kumkizi mahitaji yake anayohitaji na kuhusu na huu ugonjwa. Mimi huyu nimemkuta naye huyu mtoto na mimi pia ni ume umeshaona, ina maana sikuchukulia kwamba kwa kuwa sio mtoto wangu ni jali hawa hao tu wa kwangu. Iliniumiza kwamba je, hao wenzie na huyu si ni hali moja tu, nichakalike naye hata kama kwamba tunaendelea kuzalishana, ila na huyu mtoto kahuduma kafanyeje, kampate kama hao wenzie, na hususan kwa mtoto lazima aende shule. Sasa kwa hali alionayo hii hairidhishi hata kumpeleka shule. Tega uchumi changu hakikizi kumpeleka hospitali, sijui kwenda kupima, mara niwalisha hao wenzie. Kipato changu ni kidogo kifupi, lakini kwa atayeguswa na hili jambo langu la mtoto kuuguliwa, kwa kweli limenisumbua. Angekuwa ni mwingine, angekuwa ameshakata tamaa kwamba je, baba yake yuko wapi, yaje amhudumie. Lakini mtoto wa mwenzio naye ni mtoto wako, kwa kuwa kutoa ni moyo, si utajiri. Naomba wanisaidie walau twende tumpeleke huyu mtoto kwenye tiba, tujue tatizo na mahitaji aanze kutumia. Na mimi sitatulia tu kwamba nimepewa msaada nisubiri msaada huo huo, hapana, nitaendelea kuchakalika.
Nao baadhi ya majirani wa mama huyo wanasema mtoto huyo anateseka sana kutokana na hali aliyonayo, na wao kama majirani wamekuwa wakitoa msaada kwa familia hiyo, hasa chakula, kutokana na familia hiyo wakati mwingine kukosa chakula. Hivyo wanaiomba serikali na Watanzania kwa ujumla kumsaidia mtoto huyo ili aweze kupatiwa matibabu ili kumrejesha kwenye hali yake ya kawaida.
Kiukweli inatugusa kwa sababu huyu mtoto kama unavyomuona hali yake sio nzuri, mtoto huyu hatembei, na kwa kifupi ni kwamba hata hali yake yenyewe hairidhishi. Hata sisi majirani tunajitahidi kumsaidia kwa pesa kiasi chochote, kama labda kama ni hela ya kula, lakini kwa ishu ya hela matibabu hatuwezi, kwa maana kwamba huyu mtoto ili apate matibabu inahitaji gharama kidogo. Kwa sisi majirani tunajitolea kwa kile kitu kidogo tunachokipata.
Mtoto huyu nimemfahamu zamani kidogo. Zamani nilikuwa namuona anakaa tu hapa, nilikuwa sijamjua zaidi. Kwa kweli ninaomba sana, mimi nimejitoa kwa kidogo nilicho nacho, nampatia uji, nampatia na matumizi madogo madogo kuhusu huyu mtoto. Lakini ninachoomba kwa Watanzania mnaoiona hii video, jamani, mhurumie huyu mtoto. Mwenye chochote kile amsaidie huyu mtoto. Inauma sana, wote tunazaa. Mzaa kilema sio mmoja tu. Tunaojua uchungu wa watoto, kwa kweli huyu mama anaumia sana, lakini hata majirani tunaumia sana kupitia huyu mtoto. Mimi peke yangu tu siwezi kumsaidia mpaka kwenye hali alionayo hii, mpaka atoke kwenye hii hali, siwezi. Na mazingira mnayoyaona anapoishi huyu mama, nadhani ameeleza, kila mtu amesikia. Ninaomba sana, mama yetu Samia ni mama mpenda watu, ni mama mpenda watoto. Tunaomba uione hii.
Ili kumsaidia kwa chochote mtoto Brighton Sylvester, wasiliana na mama yake ama tuma msaada wako kwa namba za simu 0653 656283, 0653 656283 au 0747 872279, 0747 842279, na jina litakuja Agnes Samson Lutonja. Asante.